Kikao chetu cha leo kilikuwa kinaongea zaidi mahusiano, jinsi gani ya kushirikiana kati ya CRDB na TBA kwenye mustakabali mpana wa mradi wao mkubwa na miradi mingine walionayo au wanaoianza hivi sasa, na hasa ni jinsi gani benki itawezesha walengwa wenye kutaka kununua majengo au kununua apartments. Na sisi kwa sababu ni TBA na CRDB ni wadau wa pamoja, tumeridhia kabisa kushirikiana kwa karibu sana. Lakini sio hilo tu, hata wafanyakazi wetu ni moja ya wadau tarajiwa kwenye majengo haya. Kwa hiyo nitoe tu kuhakikishia kwamba au niwaahidi kabisa benki iko tayari kushirikiana na nyinyi. Tutakuwa karibu, tutasaini MOU ya karibu kuonyesha mashirikiano yatakavyokuwa. Pongeze kwa mawazo mapya haya, make haya ndio mawazo ambayo yataibadilisha Dar es Salaam na Tanzania. Sisi tumekuwa ni waumini wa kujenga nyumba zetu, lakini kwa nchi ambazo zimeendelea nyumba zinajengwa developing partners ambao ni real estate developers kama TBA, ambao kuna miundombinu, kila kitu kinakuwa tayari na wananchi wanaoishi pale wanaishi kwenye maisha mazuri zaidi. Kwa hiyo niwapongeza, niseme karibu sana tena CRDB. Tutajitahidi kushirikiana kwa karibu na kuhakikisha kwamba tunafanya pamoja mradi unakuwa ni endelevu, unakuwa na mafanikio. Najua maeneo mnayo mengi Tanzania nzima, kwa hiyo Dar es Salaam ni mwanzo, lakini na mikoa mingine mtaenda. Nawapongeza sana.
Na kikao kizuri sana leo na wenzetu wa benki ya CRDB kwa ajili ya kujadiliana mambo mbalimbali yanayohusu uendelezaji wa milki za serikali kupitia Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Hivi karibuni tunatarajia kuanza mradi wetu mkubwa wa ujenzi wa nyumba za kisasa eneo la Canadian Village Masaki, na tumekuwa na kikao kizuri cha kuona ni namna gani benki ya CRDB inaweza ikashirikiana na Wakala wa Majengo Tanzania TBA kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma karibu kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kukubaliana namna ya kuwa na utaratibu wa kutoa mortgage finance kwa wale wateja lengwa wa ununuzi wa nyumba hizi, na kama ambavyo mkurugenzi mkuu amesema wa CRDB kwamba hivi karibuni tutakuwa na zoezi la kusaini makubaliano ya MOU kwa ajili ya taratibu hizo za mortgage finance. Lakini pia tunafahamu wakala umekuwa ni moja kati ya institutional real estate developer ambayo ni taasisi ya serikali lakini inaongoza pia katika milki ya viwanja mbalimbali nchini, na uwekezaji katika milki kuu unahitaji fedha nyingi, na moja kati ya partners wakubwa katika uendelezaji ni taasisi hizi za kifedha ikiwemo CRDB, na wao tunawashukuru sana kwamba wameonyesha utayari mkubwa kuhakikisha kwamba wanashirikiana na wakala katika eneo la kifedha kuweza kuhakikisha kwamba haya maeneo ya serikali yanaendelezwa vyema.